Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu.
Lakini wengi masumbufu yanaonyesha hapa hufai. Hata wanawake wengi wamevunja ndoa, chanzo ni hicho tu. Ni huyu mwanaume, sinapoteza muda hapa. Napoteza muda mimi hapa. Mbona haeleweki huyu? Na mimi wanaona ni kama vile haeleweki. Wana miaka 3 au 4 5, wamezaa watoto wawili, lakini bado mama ni kama haelewi. Haelewi. Ana masumbufu ya nini? Matokeo yake masumbufu yale, badala ya kumwazia mema mwenzie, anawaza mabaya kila itwapo leo. Huzuni inatanda. Masumbufu. Jambo la nne. Leo tumeenda naenda haraka haraka. Jambo la nne. Hawakuwa na roho ya shukrani. Kilichoondoa furaha, hawakuwa na roho ya shukrani. Roho ya shukrani inaleta furaha. Sema amina. Mungu amewaonekania. Paulo amehubiri kwao, watu hawana matumaini, yakarejea. Paulo anarudi anakuta watu na huzuni, wamejaa huzuni. Kwa nini hao watu hawana shukrani ndani yao? Kuishi na mtu asiye na shukrani ni mzigo pia. Watu hawana shukrani. Shukrani inaleta furaha. Haleluya, haleluya. Shukrani inaleta furaha. Ukimfanyia mtu zuri jambo lililo jema akakwambia asante, unajisikiaje? Na lakini kuna wanaume hawajui kushukuru wake zao. Unabebesha mimba, hujawahi kumwambia asante kunibebea mimba. Hujawahi. Yaani mama wa watu tumbo alishatoka kwenye frame, anafuata tumbo linakoenda. Hata siku moja hujawahi kumwambia asante mke wangu. Matokeo yake ni kumtenga. Tena unamtenga vibaya. Unamtengenezea kitanda chake na wewe cha kwako. Chanzo tumbo, nani alimpa? Moyo. Ni wakati anahitaji faraja yako, ni wakati anahitaji furaha yako. Wewe ndio unaleta furaha, maana naye hakutaka iwe hivyo, bali anataka apate watoto na kuzalie. Sasa chanzo cha kuchukia ni nini? Wanaume wengi wake zao wakibeba mimba wanawachukia. Acha ni wachane ni washone, na ndivyo ilivyo. Wengi akiwa mjamzito tu ni shida, hata kanisa kule inakuwa kazi. Maana mama watu mara jiachie, mara mama watu apumulie juu juu. Yaani visa ni vingi, mara leo atapike. Sasa baba anaona kama kero. Kero nani aliweka? Hiyo kero imeletwa na nani? Mshambae akikupiga teke kule na upokee lingine humo humo. Maana mlilishana wenyewe, mkashibishana wenyewe, na kwenye mateso muyapite wote, na kwenye shida mpite wote, kwenye majanga mpite wote. Pita. No? Unamtengaje? Chanzo mimba. Ana kanyanya paka mama wa watu. Visa vinakuwa vingi, migogoro mingi, chanzo mimba. Isipoingia napo ni kazi, ni kesi. Mke wangu, roho zangu zinakufa bure. Ona uzaji. Hii Mungu ametenda muujiza, sasa imeingia. Tumbo ndio hiyo. Siku hizi zimeanza kuhama, frame imeondoka. Visa vinaanza. Una matatizo. Furaha isikomeshwe na baraka. Baraka inaleta furaha ndani ya familia. Sema amen. Sio kumwambia asante. Watu hawa walikosa shukrani. Walikosa nini? Shukrani. Sema shukrani. Kushukuru kunaleta furaha. Sema amina. Mwanaume ameleta kitenge, hata kushukuru hamna. Mwanaume amekuletea baraka, hata kumwambia asante hamna. Kuna watu amshukuru waume zenu hapa. Hamwashukuru.
Yaani wewe ni mwanaume, katika wanaume wewe ni kiboko. Safi. Una shukrani. Asante haipo. Wangapi hapo wanaume ambaye mke wako aliwahi kuambia asante mume wangu, nakushukuru sana, asante. Kila kazi inahitaji asante. Wasomaji mnanielewa? Kila kazi inahitaji. Sasa utajaza mwenyewe. Kila kazi inahitaji. Kukuletea kitenge kunahitaji. Kukuzalia watoto kunahitaji. Kuleta kitenge kunahitaji. Mbona msijibu? Jibu niwasikie. Kujenga kunahitaji. Kuleta hela ndani kunahitaji. Kuletewa kitenge kunahitaji. Jibuni wote kwa sauti za juu. Kuleta maji kunahitaji. Kuleta kitenge kunahitaji. Kuleta fedha ndani kunahitaji. Kuleta nguo kumvalisha mume wako kunahitaji. Hata jaza tere kunahitaji. Hakuna kazi isiyohitaji asante. Narudia tena, hakuna kazi isiyohitaji. Mnashindwa kanuni. Haleluya. Mnashindwa nini? Mnabaki kama askari polisi ndani ya nyumba. Huyu ni brigedia, huyu ni jenerali. Asante. Hawakuwa na shukrani. Kinachoondoa furaha, wewe sio mtu wa shukrani. Huna shukrani wewe. Kama ni mzee mwambie baby asante. Baby wangu asante. Wewe umeokoka. Unatamani kwenda mbinguni, lakini umejaa kiburi. Ukiletewa hiki kimya, unaletewa hiki kimya. Eti ni wajibu wako ulete wajibu. Wajibu unahitaji asante. Bila asante utakosa vingi. Kushukuru kunahamasisha. Oh, haleluya. Kushukuru kunahamasisha. Lakini roho ya kutoshukuru utabaki na majonzi sana. Badilika, sema amen. Badilika. Uwe mtu wa shukrani kama umeokoka. Shukuru kwa kila jambo. Bwana amekupa hilo, shukuru. Mshukuru mume wako, mshukuru mke wako. Mwambie asante mke wangu, mwambie asante mume wangu, mwambie asante watoto wangu. Watoto hawa wanahitaji kutiwa moyo. Wazazi mmekuwa maadui wa watoto wenu. Chanzo hamwatii moyo. Wakifanya vizuri wape shukrani. Mwambie asante watoto wangu, mmefanya kazi nzuri, Mungu awabariki. Usiwaadui. Hao nao waone maadui zako hao, kesho ndio mawaziri. Kesho ndio wabunge. Hawa hawa ambao waona hawafai, kesho ndio watoto wa maana sana. Lakini unawapiga teke leo, unaona ni mtoto mdogo akifanya hivyo mshukuru. Mzazi lazima ushukuru mtoto wako. Amefanya jema, mwambie asante. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mwambie asante mtoto wangu, umefanya kazi nzuri. Mimi asubuhi nilikuta watoto wangu hapo wameosha gari asubuhi. Nawaambia asanteni wanangu, Mungu awabariki. Gari ubarikiwe. John ubarikiwe. Asante sana. Watoto wangu hakika walikuta wamefanya kazi nzuri ndani, nawaambia asanteni sana. Mungu awabariki watoto wangu. Huo ndio urafiki wa baba na mtoto, mama na mtoto. Sio adui. Neno asante ni maana. Yaani mtoto ukimwambia asante na kesho anatamani asifanye za mke wako ukimwambia asante, kesho anatamani afanye zaidi. Mume wako ukimwambia asante, kesho anatamani afanye zaidi. Hiyo ni shukrani, inaleta furaha. Oh, haleluya. Kilichoondoa furaha kingine cha tano. Cha tano kilichoondoa furaha. Namba tano, kilichoondoa furaha yao, haja zao walizipeleka nje badala ya kuzipeleka kwa Mungu wao. Sasa hapa nielewe vizuri. Biblia imesema haja zenu zijulikane na nani? Lakini hao watu haja zao hazikujulikana na Mungu, zilijulikana na watu.
Shida sana. Shida sana hii. Shida yako, tatizo lako, umepewa nafasi mbili tu. Nani anatakiwa kujua shida zako? Anatakiwa kujua shida zako, wa kwanza ni Mungu mwenyewe, wa pili ni mchungaji wako. Sema amina. Maana huyo ndio wakili amewekwa kwa ajili yako. Lakini leo hii watu wamehama, mambo yao wameyapeleka nje, familia wamezianika nje. Ni mke wangu bwana, basi bora mwanamke tu. Kwenye kahawa, mwanamke unamsema mmeo mbele ya watu, tena kwa wamama mtaani kote, mambo ya ndani yanajulikana mtaani kote. Mimi mume wangu yeye mwanaume suruali, mwanaume suruali huyu hajui chochote. Usimwone hivi unamuona anang'aa anapendeza. Ninajitahidi sana, hata jana godoro unaona nimelianika, alikojolea mwenyewe. Mwanamke unatoa vitu vyako vya ndani unaweka sebuleni, furaha itatoka wapi? Piga picha mume wako asikie hayo, atafurahi. Ndio maana wanasema siku zote, ukiwa na migogoro ya kuachika au kuachwa imetokea, mama, kama umeachwa na mume wako, imetokea amekuacha, kaa chini ujitathmini. Kwa nini nilianzisha au sikuanzisha? Kama ulianzisha, badilika. Halo? Halo? Unanielewa eh? Maana unakuta mwingine ni mama lakini hana siri zake. Anaandika tu. Sasa unakuta naye mwandika hajaokoka, hana Mungu ndani yake. Akiona mwanamke wangu hana siri, anaamua kuondoka. Anakutelekeza. Sasa wewe unabaki kulia tena. Jamani, tatizo langu limekuwa na miaka mingi, mume wangu aliniacha. Tafakari neno moja. Kama ulisababisha, mwambie Mungu akusamehe. Kama ukusababisha, kaa tulia, Bwana atashughulika naye. Amen. Maana dhambi ambayo hujasababisha haiwezi kukumaliza. Hilo ndio tafakari. Sema kuacha kwa kiburi chake. Maana kuna wanaume ndio hivyo, anaamua kuondoka, anatelekeza familia, mama watu anabaki na shida ndani. Watoto watano, hana chochote. Maisha yake yanabadilika, yanakuwa magumu sana. Baba amekutelekeza, mwanangu sikiliza. Kama umetelekezwa na ukuanzisha mgogoro, mama kaa vizuri tena pendeza. Usionyeshe shida yako kwa watu. Raza. Piga fua, jipambe vizuri. Kaa sawa. Tembea mtaani uza nyanya zako. Anakuja anauza nyanya, paka na kushangaa hakuelewi. Atesha, dada mambo. Mwambie mambo kwa Yesu. Anajua ni dada mwingine, kumbe ni mke wake. Haleluya! Haleluya! Ndio. Usijiachanize. Ati chanzo umeachwa, yeye amekimbia mgodini, amekuacha. Na wewe jitengeneze kwa jina la Yesu aliye hai. Maana Yesu naye umeokoka, usikae na machozi, kaa na furaha, jipe mwenyewe, jitengeneze vizuri. Hata kikuona akuone ni dada, sio yule dada. Mambo raza shingo kidogo, mwambie kwa Yesu mambo kwa. Nashangaa, nashangaa. Hivi ni wewe? Amekuacha miaka hiyo. Alifikiri utakufa, anaona unaishi. Alifikiri utazirai, anaona unaishi. Yesu anakutunza, Yesu anakuhifadhi, Yesu anakutia moyo, Yesu anakufariji. Oh, haleluya! Nashangaa siku moja, nashangaa. Anakuja nyumbani usiku usiku. Na hodi, unakuja kuta ni yeye. Usinishangae, nimekuja kulala siku hii. Ni yeye. Kadhalika mke wako amekuacha. Umefuatilia hataki kuja. Unaomba dua zote haziachi. Umekaa mikono wazazi wake, mwanamke amekukataa. Chukua watoto wako, tafuta mtu au kama ni kwa shangazi peleka, halafu wewe anza kupiga kazi kwa Amen. Piga kazi. Atashangaa siku moja unampita na pikipiki. Anakuangalia yeye hapo, funza zimeshamula. Anatembea miguu imeshajikataa. Anatafuta tena oda, haipo tena. Maisha unayoishi usijidhalilishe kwa watu. Usifunue vitu vyako kwa watu. Funua kwa Mungu, funua kwa mchungaji akuombee. Full stop. Sema amen. Sema amen. Furaha yako itimilike. Amen. Lakini kama umesababisha mpaka mgogoro umetokea, utavuna ulichopanda. Unanielewa? Unanielewa? Kinachoondoa furaha ni nini? Nasikiliza naeleza wana wa Mungu. Kinachoua wengi leo, kinachowaua wengi, wanaume wengi wanakufa kwa mawazo. Akina mama sema amina. Hebu nyosheni mkono niwaeleze kitu hiki. Kinachowafanya wababa wengi wafe, hii ikumbuke. Kinachowafanya wanaume wengi wafe mapema, mawazo. Kinachofanya wanawake wengi wafe, mawazo. Furaha inapoisha, kinachofuata ni kupungukiwa kwa maisha. Katika siku zako za kufurahi kwa wiki, jitathmini. Kama unafurahi mara mbili kwa wiki, siku zingine zote ni za majonzi na kuishi kwako kunapungua. Kama kwa mwezi unafurahi mara mbili, ni siku 28 zote ni za kulia, ni za machozi, hata muda wako wa kuishi unapungua. Maana kinachofuata pale ni pressure. Pressure inaleta mauti. Nani ameileta? Jitathmini mwenyewe. Usisababishe machozi ndani ya familia yako, bali sababisha furaha ndani ya familia yako. Amen. Fanyika furaha kwa mwenzako, fanyika furaha kwa watoto, fanyika furaha kwa mume wako, fanyika furaha kwa mke wako, ili umsababishie muda wa kuishi mrefu. Hitaji lako ni furaha. Mwambie Mungu nipe furaha. Furaha iliyopotea, mwambie Mungu nipe furaha. Machozi ulionayo, mwambie Mungu nipe furaha. Na tangu leo ujitathmini. Wewe mwenyewe ujipime, na ukirudi nyumbani na mwenzako mkae chini mjadili. Kama hujaolewa jadili na moyo wako. Kama hujaoa jadili na moyo wako. Lakini haya ni maandalizi ya kesho ya familia yako. Utayaona, utakutana nayo, yatakusaidia. Lakini wewe uliyemo kwenye familia, fika nyumbani na mke wako mkae chini. Mwambie kwa wiki tunafurahi mara ngapi? Muulize hilo swali. Mke wangu, mume wangu, kwa wiki tunafurahiana mara ngapi? Ukikuta furaha zenu ni 2 na majonzi ni 7, pigeni magoti mulilie Mungu. Mwambie kuanzia leo hilo naikataa. Sihitaji kufa kabla ya wakati. Mke wangu nahitaji furaha. Na yeye akwambie na mimi nahitaji furaha. Tutengenezeje furaha? Usiniumize nisikuumize. Na ukijaribu kuniumiza, wahi kuniomba msamaha ili nipone haraka. Sema amen. Sema amen. Kuna kengine kanamuumiza mwenzie hata msamaha haombi. Utajijua. Sio ndio nilichokoza. Utajijua. Pambana na hali yako. Pambana na hali yako, utajua mwenyewe. Yaani wewe unazidi kuumia tu. Anamwangalia, unaniambiaje wewe? Pambana na hali yako. Hakanyenyekea, hakashuki, hakuna kwamba radhi. Hali gani hii? Usilete mauti ndani ya familia. Leta furaha, simama juu.
Kama kuna viti hapo
Maamuzi mabaya yoyote yanayotokea, chanzo ni watu wamekosa furaha maishani mwao.
njoo familia yako. Njoo mbele wako.
Na shetani ameshajua hilo. Anajua watu hawa nikiwaondolea furaha nimewakamata.
Na furaha leo utakuta imetoka.
Mwambie Mungu, nahitaji furaha yangu isiondoke. Nahitaji furaha yangu idumu.
Nani anajua hilo?
Na mtu yeyote ambaye akuletei furaha na kuletea majonzi, jitahidi wewe mwenyewe ufurahishe moyo wako ili kulinda maisha yako.
Acha kumwona mwenzako.
Furahisha nafsi yako. Iambie maneno mazuri na matamu. Nimejifunza vitu vingi sana. Nimeona Mungu akinisaidia katika mambo mengi. Na moyo kuuridhisha ni jambo la faida. Fanya moyo wako uridhike. Waambie moyo wangu tulia kwa Bwana. Waambie moyo wangu ninaamini Mungu wetu ni mkuu. Jiambie maneno mazuri. Jitamkie maneno ya tumaini. Usiwe na machozi yakapitiliza.
Machozi yanaleta mauti. Wako wenyewe, furaha ilipoondoka, wote mlisambaratika, watoto mlisambaratika, familia mlisambaratika. Jiulize, wazazi wako walipoitarifiana, wazazi wako walipoachana, wazazi wako walipovurugana, wazazi wako furaha ilipoondoka, ninyi watoto mliishi maisha gani? Ninyi watoto mlisomaje? Ninyi watoto mlikulaje? Fikiria hayo. Je, unataka na wewe yawe kwenye familia yako? Hayo ndio maisha unatamani? Watoto wako waishi kama wewe ulivyoishi? Maana migogoro ya wawili inafungamanisha na watoto. Watoto wanaishi kwa shida ambazo sio za kwao. Watoto wanaishi kwa tabu ambazo sio za kwao. Chanzo wazazi wamekosa furaha.
Aliondoka. Je, leo mama yako anamfariji?
Furaha ni jambo la muhimu.
Umekuwa faraja kwa mama yako mzazi?
Fikiria,
Je, wale wanaokufariji unafariji wewe?
fikiria
Angalia alivyoondoka mzazi wako wa kiume.
wazazi wako waliishije. Je, wewe unaishije leo? Fikiria leo kufarakana na mwenzako, watoto wako wataishije? Hebu angalia tu watoto hawa, kama kuna roho ilikuwa imeshaingia, huyu mwanaume bora nimwache, huyu mwanamke bora nimwache. Hebu angalia watoto hao mliowazaa, unafikiria wataishije? Nani atawaosha? Nani atawapaka mafuta? Nani atawapa chakula? Nani mwenye mzigo zaidi yako wewe mama juu ya watoto wako? Nani mwenye mzigo zaidi yako wewe? Fikiria ulivyoondoka kwa mumeo, ulivyoondoka kwa mkeo, watoto wako waliishi maisha gani? Fikiria maisha hayo, fikiria maisha hayo. Ee Mungu tusaidie, Ee Mungu tusaidie. Fikiria mwanangu, wazazi wako waliishi maisha gani? Migogoro yao hata wewe ilikukamata ikakuhusu. Fikiria baba yako alipokufa ukabaki wewe mama, ulibaki na huzuni, ukaangalia nani atanilelea watoto leo. Je, furaha ikiondoka unategemea kuishi maisha gani? Furaha ikiondoka unategemea kuishi maisha gani? Fikiria baba yako mzazi alivyoondoka, ulibakije? Mama yako alihangaikaje na wewe? Shetani ameiba furaha yako, lakini lazima Bwana irejeshe kwa jina. Kilimo cha omba, omba, omba kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe pepo, tatuka, mvua, toka, achia, achia. Mwambie Mungu arejeshe. Omba kinachohuzunisha moyo wako. Magonjwa ya nafsi ni magonjwa ya roho, ni magonjwa ya kila namna. Kwa jina la Yesu aliye hai, Baba achia, Baba ponya, ikafunguke sasa katika jina la Yesu. Jeshi, rejesha furaha iliyopotea, rejesha furaha iliyopotea, rejesha tumaini iliyopotea. Bwana wa uzima, asante. Bwana wa uzima, asante. Bwana wa uzima, maana umesamehe dhambi,